Mkoa wa Kagera kwa kipindi chote cha mvua ambazo mvua sasa hivi zimepungua ila bado zipo, ambazo mvua kwa kweli zilisababisha mafuriko sehemu mbalimbali, ambazo kwanza baadhi ya watu nyumba zao zilizingirwa na maji, ambazo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya nyumba bado zimezingirwa na maji, na kuna maeneo ambayo ilitokea udongo kuporomoka, yani landslide, maeneo ya Muleba. Ndugu wananchi, kwa kipindi chote kile sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumefanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu, kufanya maokozi, na kwa kipindi chote hatujapata madhara makubwa sana ambapo labda ya kupoteza maisha kwa binadamu, isipokuwa tu tukio la msichana mmoja ambaye alizama kwenye maji, lakini mpaka kipindi chote cha mafuriko kuisha mpaka sasa hivi hatujapata taarifa ya kupotelewa kwa, yani matukio kwa mtu kupoteza maisha kutokana na mafuriko hayo. Lakini baada ya kufanya uchunguzi na kufuatilia maeneo mengi ambayo mpaka sasa hivi bado makazi yamezingirwa na maji, sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumetoa ushauri watu wale wote ambao wanaendelea kuishi kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, na hata sasa hivi ukiangalia bado maji yako ndani, watafute maeneo ambayo ni rafiki, maeneo salama, na kuna baadhi tayari wameshaondoka, ila kuna wachache bado wamo ambao tunawashauri waendelee kutafuta maeneo ambayo ni salama, kwani mpaka sasa hivi maji hayajapungua. Na tunashukuru mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa kwa kweli wanatoa taarifa kila siku, na sasa hivi tukiangalia taarifa ya jana bado kuna dalili ya mawingu na ngurumo na mvua kiasi, ina maana mvua bado hazijaisha kabisa. Kwa hiyo tunashauri wale wote ambao wako kwenye maeneo hatarishi waondoke waende kwenye maeneo ambayo ni salama, maanake pale wewe mwenyewe utaokoa maisha yako pamoja na mali. Kwa kweli tukio hili la mafuriko kwa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza tumejifunza tuendelee kwanza kutoa elimu kwa bidii kwa watu wote ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Tukichukua mfano, sasa hivi ziwa limejaa na tayari kuna maeneo watu wamejenga mwambao wa ziwa na ziwa linaendelea kujaa na halipungui. Sasa sisi ambao tumejifunza kwamba wale wote ambao wako kwenye maeneo hatarishi waendelee kuondoka, waweze kuondoka. Bila kuondoka kwa kweli huwezi kuzuia mafuriko, hasa kwa maeneo ya hapa Bukoba ambao watu wamejenga kando kando ya mito na waliojenga kando kando ya ziwa. Maana ziwa linajaa, limejaa ziwa mkoa yote, sio tu kwa Bukoba, kwa maeneo yale maeneo ukiangalia kama Nyamkazi, nyumba zimejaa. Zile nyumba haziwezi kutumika tena. Kwa maana hiyo kujifunza kwamba watu wa pale hamna budi waondoke, waende sehemu ambazo ni salama.